Watumishi mbalimbali wakiongelea kuhusu mambo na baraka. Tutabarikiwa, utabarikiwa, na huenda pamoja na kusikia neno hilo baraka, kuna wale ambao watoto wa Mungu ambao pamoja na kusikia neno muda mrefu, kuna wale washachukulia neno kawaida. Ninaposema kawaida namaanisha kwamba unajua ninapougua naenda kwa daktari, ananiambia kwamba nifanye hii na hii na hii alafu nitapona. Alafu baadaye ninapofanya vile ameniambia nisioni matokeo, kuna vile nikiona madaktari wanamuona kama vile wa kawaida, naona ni kawaida. Akiniambia nasema huyu anaongeaga tu hivyo, Dr. Fake ama nafikiri mnaelewa hiyo mfano ambao nataka kutoa hapo. Na kuna watoto wa Mungu ama Wakristo ambao wamefanya baadhi ya watumishi wa Mungu wa kawaida, wanapoongea mambo na mafundisho tofauti, huenda ni baraka, huenda ni toba, huenda ni yoyote ile, ni kawaida tu, ni kawaida. Lakini jioni ya leo nilitaka tujifunze maneno machache, na kabla ya kuendelea, Burundi, Kongo, hata nchi zingine najua kuna kitu inaitwa, sijui tulikuwa tunaita kibariko. Kibariko, sijui kama kuna mwanaelewa kibariko. Mnaelewa kibariko? Nani mwanaweza nituambia kibariko ni nini? Mwanaelewa? Mungu akubariki ndugu. Tumsaidie na microphone mtumishi wa Mungu hapo. Atuambie maana ya kibariko kwa wale ambao hawajui. Ni nini mtumishi wa Mungu?
Kibariko ni ile michezo ya watoto ambao wanacheza.
Asante, Mungu akubariki. Kibariko ni mchezo watoto wanacheza, inachapwa design fulani, unaenda unaruka na mguu mmoja unachukua kitu. Nafikiri mnaona hiyo. Yeah. Hiyo mchezo kibariko kwa nini nimeileta? Ama kuna ingine mfano ambayo inaitwa wrestling, wale ambao wanaangalia TV. Wrestling ni ile michezo ya kupigana, tunaiona kwa TV ya wazungu wanapenda mchezo wa kupigana. Hiyo kibariko unapocheza ndio unaruka na mguu mmoja ni rahisi na sio rahisi. Ni rahisi kwa sababu ni kuruka ndio, lakini unapochukua hiyo jiwe kuna utata fulani, na kuna wakati unapokuwa umesonga mbele inabidi yani kuanza ruka kulingana na hizo sheria zake. Unajua kutana ni rahisi na sio rahisi. Sababu ya mimi kuleta mfano wa kibariko ni kwamba kuna baadhi ya siri tatu ama nne ambayo nataka tuchangie mimi na wewe jioni ya leo. Nasema tena siri. Ni siri kwa sababu ndio wote tuko binadamu, tunafanya kazi ya Mungu, tunalala, tunaamka kwa neema ya Mungu. Lakini katika maisha kama vile kibariko ni kitu kawaida, lakini inakuwa na sheria zake ambazo muda mwingine unakuja kutana kwamba kuna changamoto fulani. Hata katika maisha ya wokovu pia ni vile vile. Na kuna baadhi ya siri kidogo ambayo mimi na wewe kama watoto wa Mungu tunapozitambua, tunapozielewa, maisha ya wokovu pamoja na majaribu ni kawaida kwa mwanadamu, lakini yatakuwa rahisi. Ninarudia tena, maisha ya wokovu pamoja na majaribu yatakuwa rahisi, rahisi kwako na kwangu. Acha tuone hizo siri. Kuna neno Wafaransa wanasema ya kwamba l'homme est le boulanger de sa vie. Lakini kabla ya kuigusia ama tuendelea, acha mtumishi wa Mungu mwenye tayari apate kutusomea katika Biblia Wagalatia sura 5 mstari wa 25. Wagalatia sura 5 mstari wa 25. Na mwingine atuandalie pale pale kwa Galatia 6 mstari wa 10.
Mwenye tayari anaweza kusoma
Wagalatia 5:25.
25.
Naenda kusoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Tukiishi kwa Roho na tutende kwa Roho. Amen.
Amen. 25 hapo.
Yes.
Enda 26.
26.
Ndio.
Tusijisifu bure, tukichokozana na kuhusudiana. Amen.
Amen. Kuna mwingine ameenda 6.
6:10 panasema, kwa hiyo kadri tupatavyo nafsi.
Samahani, hapo 5 mstari wa 6, samahani.
5 aya yake ya 6.
Ndio.
Maana katika Kristo Yesu kutahiriwa hakufai neno, wala kutokutahiriwa, bali imani itendayo kazi kwa upendo. Amen.
Amen. Enda sura 6 mstari wa 10.
6:10.
Ndio.
Kwa hiyo kadiri tupatavyo nafsini na tuwatendee watu wote mema, na hasa jamaa ya waaminio. Amen.
Amen. Ni kama nimechanganya maandiko hapa, lakini nilikuwa nataka kugusia mahali wanasema msidanganyike, Mungu hadanganyi, kwa maana kila mtu anachovuna. Nafikiri hapo umepaona. Na ingine mstari ambao unasema, ndugu zangu, mkiona mtu amenaswa katika dhambi fulani, basi ninyi mnaoongozwa na Roho mrejesheni mtu huyo kwa upole. Lakini naona nimechanganya nilipokuwa naandika, lakini samahani kwa hiyo. Acha niende natumia maandiko ambayo nimeyaweka hapa, nilimechanganya, ndio maana kwa Biblia napoambia msomaji asome nakutana ina changanya nilipokuwa na type. Nitasoma hapa mstari wa 25 ambayo nasema, kwa kuwa tunaishi kwa kuongozwa na Roho wa Mungu, basi tufuate uongozi wake. 26. Tusiwe watu wenye majivuno, tusichokozane na wala tusioneane wivu, kuchukuliana mizigo. Inaendelea nasema ya kwamba ndugu zangu, mkimwona mtu amenaswa katika dhambi fulani, basi ninyi mnaoongozwa na Roho mrejesheni mtu huyo kwa upole, lakini mjihadhari ila ninyi msije mkajaribiwa. Chukulianeni mizigo yenu, na kwa njia hiyo mtaweza kutimiza sheria ya Kristo. Amen. Nafikiri maandiko ndio nilikuwa nimeandaa maandiko kadhaa, lakini yote yanazunguka tu hapa. Kwa hiyo nilikuwa nasema ya kwamba jioni ya leo, kama vile watoto wa Mungu, kuna baadhi ya siri ambayo tunapozitambua, tunapoziishi zitatusaidia kuishi katika hii maisha ya wokovu ambayo tunaishi ndani, ambayo iko na majaribu mengi sana. Lakini pamoja na majaribu, tunapokuwa na siri hizo, hakika ndugu yangu nakwambia, sikwambia kitu ambacho nimesoma katika Biblia peke yake, bali nakwambia kitu ambacho nimekiishi pia na nimeona hakika Mungu anaishi na anatenda. Kitu ya kwanza kabla ya kuendelea, nitaka niulize swali watoto wa Mungu.
Na kama kisi nimesema tutajadiliana. Yule yote ambaye yuko tayari, nataka tu nikikuuliza nini maana ya wokovu? Wewe kama mtoto wa Mungu utaambia yule mtu ambaye labda hajui chochote kuhusu wokovu, utamwambia nini? Wokovu ni nini? Yeyote mwenye tayari tu anaweza kujibu hiyo swali. Watoto wa Mungu, karibuni, mjisikie huru. Nini maana ya wokovu? Wokovu ni nini?
Kwa mawazo yangu, wokovu ni kipindi mtu kuacha mabaya yote, kumkataa shetani na kumkubali Yesu katika maisha yake.
Amen.
Kwa ufupi.
Amen. Ndio, karibu mwingine ambaye kuna maoni ya kuongezea kwa mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kwa niaba yangu wokovu ni kuacha mabaya yote na kukubali Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yako.
Amen. Asante watumishi wa Mungu. Yeah, wokovu ni hivyo jinsi watumishi wa Mungu wamesema. Hii maneno machache ambayo nataka tukugusia yanaendana na hayo, lakini njia ambayo iko rahisi kidogo ya mifano ambayo maisha tunaishi ndani. Sababu muda mwingine maneno ya Mungu yanakuwa mazito, kuna mahali inabidi tutumie mifano fulani ili tupate kuelewana, hasa katika maisha ambayo tunaishi ndani kama vile watoto wa Mungu kwa leo. Kuna neno nilisema kabla hatujasoma neno la Mungu kwamba Wafaransa wanasema l'homme est le boulanger de sa vie. L'homme est le boulanger de sa vie ni kwamba nikijaribu kuweka kwa Kiswahili, tunajua boulangerie ni ile kiwanda inatengeneza mikate. Yeah. Sasa mimi na wewe tukiwa kama wanadamu, maisha yetu mimi na wewe, maisha yako inategemea na wewe kwanza. Nitaingia kiundani kama jinsi nimesema. Kama jinsi tumeona maneno ya Mungu inatuambia, kuna neno mtumishi wa Mungu Paulo amesema akaandika. Kuna wakati neno huwa naitafakari, nasikia kwamba ni neno inabeba mambo mengi sana. Hapo chini ukisoma hapo kuna neno Biblia ilisema, kwa hiyo andiko ambayo nilikuwa nimesoma, ile ya kuchukuliana mizigo. Neno la Mungu, kuna neno Yesu alimalizia akasema, nisome hiyo neno, ni kaneno kafupi. Yeah, ni hapa ambayo ni mstari wa pili, inasema hivi, ama acha nianze hapa juu ambapo inasema, ndugu zangu, mkimwona mtu amenaswa katika dhambi fulani, basi ninyi mnaoongozwa na Roho mrejesheni mtu huyo kwa upole, lakini mjihadhari ili nanyi msije mkajaribiwa. Chukulianeni mizigo yenu, na kwa njia hiyo mtaweza kutimiza sheria ya Kristo. Haleluya! Chukulianeni mizigo yenu, na kwa njia hiyo mtaweza kutimiza sheria ya Kristo. Haleluya! Hii neno nilikuwa nikitafakari kama kitu imesema, kwa hiyo njia mtakao kutimiza sheria ya Kristo. Ndugu zangu, tukisoma kitabu cha Mitume, Matendo ya Mitume, Biblia inasema kwamba mitume waliishi pamoja kwa umoja, wakikula pamoja, wakishare chakula, kila kitu. Na mahali ingine Biblia inasema hapo kwamba hapakuwa maskini kati yao. Hapakuwa maskini kati yao.
Ndugu, ndio maana nimeanza nikisema tunapata mambo mbalimbali kwa mitandao. Wachungaji wanasema kwamba tutabarikiwa hii na hii na hii, baraka baraka. Ni ukweli, lakini nikasema ya kwamba kuna baadhi ya sheria kama sisi watoto wa Mungu tunatakiwa kuzijua, na tunapozijua na tukizitembelea baraka, kama vile sura 6 Mathayo inasema kwamba 33 kwamba fanyeni kwanza ufalme wa mbingu na haki yake, mengine mtazidishiwa. Fuateni kwanza ufalme wa mbingu na haki yake. Hiyo neno pia kama kisi nimesema, ukiangalia ni neno moja lakini ambayo inabeba mambo mengi. Niliongelea kuhusu baadhi ya vitu kama vile watoto wa Mungu inabidi tuzoee kuwa navyo, mazoea ya watoto wa Mungu kuyafanya. Kitu ya kwanza kabisa kama mtoto wa Mungu, unapoona ndugu yako anaanguka katika dhambi, wewe kama mtoto wa Mungu ni kitu gani unatakiwa kufanya? Mtu yote ambaye yuko tayari anaweza jibu tu, anaweza ongea maoni yake. Wewe ni mtoto wa Mungu, unaona ndugu yako anaanguka katika dhambi, ni kitu gani unapaswa kufanya wewe kama mtoto wa Mungu? Karibuni mtoto wa Mungu mwenye na maoni hayo.
Mimi kama mtoto wa Mungu, ndugu yangu tulibatizwa pamoja na nimeona amerudi nyuma katika wokovu.
Karibu mtumishi. Ndio. Ndio.
Kwanza na mimi nitavaa uhusia kama yeye na nimfuate, nimsogelee, nimshauri na nimtie moyo kumwonyesha kwamba Mungu anaweza yote, ili tuweze kurudi na kuendelea na safari.
Ndio. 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 Amen mtumishi. Amen. Mungu akubariki. Mungu akubariki mtumishi. Kama Wakristo ambao tumeokoka, kama Wakristo ambao tunamwogopa Mungu, ndugu zangu, jioni ya leo unapoona ndugu yako anaanguka katika dhambi, usiende na mtangaza makartia, mama area, kwa watu mbalimbali, hata wengine mtaani wapagani ambao hawajaamini Mungu. Unamtangaza, unaongea, unacheka, unafurahi. Ninakwambia hivi ndugu yangu ya kwamba jioni ya leo nataka nikwambia kwamba tunapendaka kuona mara mingi mtu akitambulisha anasema Bwana Yesu asifiwe, mimi nimeokoka, nampenda Yesu ni Bwana. Ndio. Lakini katika maisha yetu ya kuokovu, kwanza nataka ujue ndugu yangu kwamba wokovu ni process. Tunaelewa process, mambo kama vile ione ni process, ni kitu ambayo iko na step. Asante mtumishi wa Mungu. Wokovu ni process, iko na step. Na hawezi sema kwamba labda nimeokoka labda mu 2000 mu 98 mu 80 inamaanisha kwamba kila kitu iko sawa. Hapana. Sababu tunapokuwa katika maisha ya wokovu, tuko katika maisha ya vita, kuna majaribu mbalimbali. Lakini kama watoto wa Mungu, hiyo kitu ninaisema kwa sababu nimeiona mara mingi, mara mingi, na kibinafsi ni kitu ambayo inaniuma ninapoona mtoto wa Mungu anapoanguka katika dhambi, watoto wa Mungu wengine ndio wanakuwa kwanza kumtangaza. Inauma sana mtoto wa Mungu. Hiyo pointi ya kwanza, kama iliwahi kukufikia, Mungu akuwezeshe isiwahi tena kukurudia. Unapoona ndugu yako anaanguka katika dhambi, kitu ya kwanza unafaa una ya kwanza, kama hauwezi kumuona hapo, muombe Mungu, mlilie Mungu. Ndiposa Paulo akasema kwamba tufunikiane aibu yetu. Wale watu walikuwa ni wanadamu, hawakuwa watu wa special, walikuwa wanadamu kama sisi, lakini kwa kuwa pia alikuwa mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anajazwa na Roho wa Mungu, alijua udhaifu wa mwanadamu. Hata Mungu mwenyewe anatujua tuko wadhaifu, lakini kama watoto wa Mungu, usiwahi ona ndugu yako anaanguka katika dhambi uende unamtangaza, kwako iwe furaha. Ndugu yangu, hapo inakuwa inabidi kama ni mtoto wa Mungu ujichunguze tena. Je, nimeokoka kweli? So mtu ambaye ameokoka hajawahi kufurahia mabaya kwa ndugu yake, na haswa anapoanguka katika dhambi, hautatangaza, utamwombea Mungu na kumlilia Mungu, kwa sababu Mungu ni muweza wa kubadilisha. Lakini ingawa mimi nitacheka ndugu yangu anapoanguka katika dhambi, Basi nitakuwa na mwabudu Mungu aina gani? Hapana. Hiyo ni kitu ya kwanza ambayo ndugu yangu jioni ya leo nilitaka uitambue. Kitu ya pili ambayo nilitaka utambue mtoto wa Mungu ni kwamba kuna mfano nimetoa hapa nikasema l'homme et le boulanger de sa vie, kwamba wapiga mkate wale ambao wanatengeneza mkate, wakanda mkate. Yaani mimi kama mwanadamu niko natafuta neno kuweka hapo ili ieleweke, kama ya Kifaransa nashindwa, lakini acha niseme hivi, maisha yako wewe mtoto wa Mungu inategemea na Mungu kwanza, alafu inategemea na wewe. Acha ni explain kivipi. Ninapotoka hapa kwa mfano niende Nairobi, ama ninapotoka hapa niende Burundi, ama niende Kongo, nimeoa ama umeolewa ama uko na mke, kitu kama hicho. Kama sisi nimesema tuko wanadamu, ninaweza fika mahali popote pale ninajaribiwa. Huenda nimeoa labda, naona msichana ama mke ama chochote kile, ninafanya nini? Ninaingia katika jaribu ya kwanza kufikiria mambo ambayo hayafai, sababu kila kitu watoto ambaye inaenda kinyume na mapenzi ya Mungu haifai kwa watoto wa Mungu. Unapopatwa na jaribu yoyote ile kama mtoto wa Mungu, maamuzi yako wewe ambaye utakamata ni matokeo ya maisha yako ya baadaye. Katika kila step unayokamata katika maisha yako, mtoto wa Mungu, nilitaka ufahamu hii. Kifaransa ndio inaongea mzuri, Kiswahili nimeshindwa ni kitu gani nitaifananisha. Acha nijaribu. Kitu ambacho nataka kumaanisha ni kwamba kama sisi tumesoma neno la Mungu hapo, limetuambia kuhusu kuchukuliana mizigo, hiyo tumejaribu kuigusia. Kitu ambayo nitaka kumaanisha hapa ninapotumia neno l'homme et le boulanger de sa vie kwa watoto wa Mungu ni kwamba pamoja na jinsi tuko wanadamu, hatuwezi tukaepuka kitu inaitwa jaribu. Lakini tunapojaribiwa, maamuzi ambayo tunayakamata ya kupambana na majaribu hayo, matokeo yake yanaweza kutuathiri njia ambayo iko negative ama positive. Acha nitatumia mfano ili tupate kuelewana kwa hii mfano. Kwa mfano, kuna watu waliumbwa tofauti. Kuna wakati ninaweza nikaona jambo fulani ambalo huenda sio nzuri kwa ndugu yangu. Mimi kama mtoto wa Mungu, kuliko nione yule ndugu yangu, ninaweza amua ndio kunyamaza. Lakini kama vile watoto wa Mungu tunajua kwamba shetani ni mtu ambaye halali usiku na mchana, anatembea anatafuta jinsi gani atafanya nini, atatuangusha njia tofauti. Na ndio maana ili andiko ambalo mtumishi wa Mungu Paulo ameongelea hapa ya kuchukuliana mizigo, vile vile ni andiko ambalo linaendana pia na hali ya kufanya nini, ya kuongozana, ya kushauriana kama watoto wa Mungu. Nikijaribu kuleta hii mfano ni kwamba kuna uamuzi ambao tunaweza tukakamata katika maisha.
Yanakuwa mazuri kwetu ama yanakuwa mabaya. Kwa sababu watoto wa Mungu ni kwamba makusudi ya Mungu katika maisha ya mwanadamu, makusudi ya Mungu katika maisha yako wewe na mimi kama sio mabaya, lakini uamuzi wetu na mwenendo wetu ndio huwa inaleta matokeo baadaye katika hii maisha ambayo tunaishi ndani. Kwa mfano, kuna neno katika Biblia inatuambia kwamba patakuwa utofauti wa walioamini na wasioamini. Kama vile watoto wa Mungu, upende usipende, kuna mienendo, kuna tabia ambayo mimi na wewe tunatakiwa tuishi, hasa mahali tunaishi katika community, ili ipate kujidhihirisha kwamba sisi tumetofautiana na wale watu wengine ambao ni binadamu kama sisi, kwa sababu watu wote ni watu wa Mungu, lakini watu wote si watoto wa Mungu. Kuna tofauti ya watu wa Mungu na watoto wa Mungu. Kama jinsi nimesema ya kwanza, mtoto wa Mungu aliyeokoka ambaye Yesu ni Bwana na Mkombozi wa maisha yake hawezi kufurahi anapoona ndugu yake yuko katika shida, ameanguka katika dhambi. Hiyo ni ya kwanza, ama katika shida. Mtoto wa Mungu, cha pili, unapokuwa mama uende katika community, utofauti wako na wamama wengine, utakuwa ni mama ambaye unashauri, utakuwa ni mama ambaye unaonyesha wengine mambo ambayo yatawasaidia katika maisha yao ya kiroho na ya kimwili. Hutakuwa mama ambaye atachonganisha wamama wengine. Mtu ambaye aliokoka, hiyo ni point ambayo anajihadhari juu na chini, na ndio maana Biblia inatuambia na sababu ya kitabu sijui ni gani ambayo inaongelea kuhusu wale watu ambao wanakuwa haraka kwenda kufanya nini, kubeba maneno ya uchonganishi katika maisha ya wokovu, katika maisha ambayo tunaishi ndani. Kwa hiyo hiyo ni point nyingine ambayo unapoangalia dunia mahali inafika ni kwamba pamekuwa na mambo mengi ambayo yanatokea, lakini pamoja na hayo yote yanayotokea, mtoto wa Mungu bado anabaki na ile imani yake ambayo ni ya kumwakilisha Mungu katika maisha yake yote ya kiroho kama vile ya kimwili. Kuna mambo ambayo watoto wa Mungu wanaweza kawajadiliana, wanaongea ambayo yanasaidia kumrudishia Mungu utukufu na kuwasaidia katika maisha yao, na sio mambo ambayo yatakaribisha ibilisi mahali ambapo wanakaa, kwa sababu Biblia inasema kwamba wawili watatu wakikusanyika kwa jina langu nitakuwa pamoja nao, kumaanisha kwamba tunapokuwa katika shughuli mbalimbali, kwa community, kwa kazi, mahali popote pale, mtoto wa Mungu inabidi katika akili zetu, katika mawazo yetu, tuwe tunatafakari yale ambayo yanampendeza Mungu, na hiyo inatusaidia tufanye nini? Kuepukana na majaribu mbalimbali. Kitu kingine nitaka kuongelea kuhusu kuchukuliana mizigo kwa watoto wa Mungu ni kwamba katika hii nyakati ambayo tunaishi ndani, kuna mambo mengi yanaendelea, ndio, na ina mafundisho mbalimbali, ndio, lakini tunapo pia kuwa watoto wa Mungu ambao wanasoma Biblia ni kitu ambacho inatusaidia, sababu unaposoma Biblia na unaomba Mungu, lazima utapata na nguvu ambayo itakusaidia. Lazima utapata neno ambalo litakusaidia, na unapoenda na kutafakari hilo neno, lazima kutakuwa na mabadiliko katika maisha yako. Kitu kingine ambacho nataka kuongelea ni kwamba katika maisha ya wokovu